Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wetu, tukiwa katika mfululizo wa ziara yetu ya kutembelea katika mkoa wa Katavi katika wilaya ya Tanganyika, mara baada ya kutoka bondeni hapo katika mto Mapacha, nikiwa na wazee wangu na wana kijiji wa hapa, nimefanikiwa kufanya ziara katika eneo linalozunguka mto Mapacha. Lengo la msingi la kuzunguka katika maeneo haya ni kujaribu kuangalia aina gani ya mimea inayopatikana hapa na kwamba kama tunaweza kukutana na mimea yenye mahusiano ya moja kwa moja na mambo ya uzazi. Na hii inatokana na ukweli kwamba kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiamini kwamba unapokunywa maji ya mto Mapacha utazaa watoto mapacha. Baada ya kuthibitika jambo hili kuanzia mwaka 1992 tukio hili kwa mara ya kwanza lilipopatikana, na katika eneo hili kumekuwa watu wakiendelea kupata mfululizo wa watoto mapacha. Taarifa tulizopata kutoka kwa wazee hawa zinaonesha kwamba mtu wa mwisho kuzaa watoto mapacha sasa umri wake, watoto wake wana umri usiozidi mwezi mmoja na nusu. Sasa tumejaribu kuzunguka katika eneo linalozunguka mto Mapacha ili tupate kuona kitafiti kuna aina ya miti yoyote inayohusiana na mambo ya uzazi kutokana na mfumo wa utaalamu wa kitiba. Walillah alhamdu, tumegundua jambo hilo pia ni moja kati ya maajabu mengine tuliyokutana nayo hapa. Mti huu niliosimama pembezoni mwangu ambako wazee tumekaa hapa tukipata kivuli, huu unaitwa mti wa mlama. Wale wenyeji na wazoefu wa miti ya pori, huu mti unaitwa mti wa mlama ama unaitwa mlama. Kama utatupia macho pembezoni katika eneo hili utagundua kwamba miti hii ndiyo mingi kuliko mti wowote, na ikitokea tutahesabu aina za miti, kwa mfano hapa tukutane na aina 15 ama 20 au 30 za miti tofauti tofauti, basi mti wa mlama utabeba 50% ya miti yote iliyopo katika eneo hili. Hii ni kusema kwamba mti huu ni moja kati ya miti mingi sana hapa katika eneo hili. Na katika tafiti za matibabu ama mimea tiba katika ardhi hii, mlama ni katika miti mitatu inayotibu maradhi au matatizo ya mfumo wa uzazi, ikiwemo chango kwa wanawake, ikiwemo ugonjwa wa kuinua kizazi kwa wanawake, kizazi kilichoinama, ikiwemo kumsaidia mwanamke kurekebisha hedhi kama hedhi yake inaparaganyika, ikiwemo kumfanya mwanamke aconceive, ashike ujauzito ikiwa hajawahi kushika ujauzito. Miti hiyo mitatu ni miti ifuatayo: kuna mkundekunde pori, lakini kuna mpingi pamoja na mti wa mlama. Miti hii mitatu ni miti ya tiba ya maradhi ya mfumo wa uzazi. Ikitumika miti hii ina uwezo wa kutibu mwanamke anayeugua chango, yani wale kina mama wanaopata maumivu makali chini ya tumbo wakati wa hedhi zao au kabla ya hedhi au baada ya hedhi. Mti hii mitatu inatibu, ukiwemo mti huu. Lakini mti huu pia unaweza kutoa matibabu kwa mwanamke ambaye ana tatizo la kubadilisha badilisha kalenda, yani hapati hedhi yake vizuri kwa mwezi inajirudia mara nyingi, au imekata kabisa hedhi au imefunga hedhi yake. Mti huu ukitumika kunywa, ukichemshwa mzizi wake unatengeneza tiba nzuri na ya uhakika. Lakini kubwa zaidi ambalo mti huu unaufanya, au mti wa mlama kama unavyojulikana, ikiwa utauchukua mti huu utauchemsha kwenye supu ya kuku wa kienyeji. Narudia tena kipande hiki, ukichukua mizizi ya mti huu ukachemsha kwenye supu ya kuku wa kienyeji na mwanamke akaanza kunywa supu hiyo siku ya kwanza anapoingia katika hedhi, akanywa kwa sio chini ya lita 1.5, yani akachemsha kuku wa kienyeji kwa maji zaidi ya lita 2, alafu ikabakia lita 1.5 au lita 1, akainywa siku ya kwanza ya hedhi hiyo lita 1 ikaisha, kisha akaondoa ile Supu ya kuku ameimaliza akatafuna zile nyama zake au nyama akazigawa. Kesho yake akachukua tena lita 3 ya maji akachanganya kwenye mizizi ya kutosha ambayo amechemshia supu ya kuku, akaendelea kuichemsha akanywa kwa siku 6 tena baadaye. Basi kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, mwanamke huyo hatomaliza hedhi hiyo. Akimaliza hedhi hiyo hatoingia katika hedhi nyingine, ila atashika ujauzito, ila atashika ujauzito. Maana yake nini? Maana yake mti wa mlama, moja ya sifa yake ni kuinua kizazi. Kuna baadhi ya watu nasikia kizazi chake kimeinama, hana tatizo, lakini ana shida kuinama kizazi, hawezi kupata ujauzito. Akitumia sistimu hii niliyosema kwa mti huu, ana uwezo wa kupata mimba haraka sana. Na ikishindikana hedhi ya kwanza, atarudia tena hedhi ya pili. Ikishindikana hedhi ya pili, atarudia tena hedhi ya tatu. Na katu abadan haijawahi kutokea mwanamke ametumia hedhi tatu mfululizo katika utaratibu niliyouelekeza wa kunywa supu siku ya kwanza ya kuku iliyochanganywa na mizizi hii, hasa supu ya kuku wa kienyeji, na akanywa dawa hiyo iliyochemshwa baadaye kwa muda wa siku 6, glasi moja ama kikombe kimoja cha maji kilichochemshwa na mizizi hii, alafu akawa hawezi kujifungua, kwa maana hawezi kupata ujauzito. Hiyo haijawahi kutokea. Haya ni maajabu yanayopatikana katika mto Mapacha, ni maajabu makubwa. Mti huu ndio umetamaraki hapa. Ukiangalia ule pale ni mti wa mlama, ule pale ni mti wa mlama, ule pale ni mti wa mlama, huo hapo ni mti wa mlama, huo hapo ni mti wa mlama, ule pale ni mti wa mlama, hapo nyuma kuna mti wa mlama. Maanake unapoangalia eneo lote katika msitu huu umezungukwa na miti ya mlama. Sasa tunaendelea kufanya tafiti tujue kwa nini maji yale mtu akinywa anapata mimba ya watoto mapacha. Kwa nini eneo lenyewe lina mmea unaosababisha kuleta uzazi kwa watu ambao hawajapata uzazi. Biidhnillah tutachukua magome ya mti, mizizi ya mti huu tutaondoka nayo kwa ajili ya kwenda kufanya majaribio zaidi kwa watu ambao wanaweza kutumia, ili tuone watapata mimba kwa uharaka kiasi gani, ili kuweza kukamilisha uchunguzi tuliokusudia hapa. Mpenzi mtazamaji wangu, jambo jingine nililojifunza, kuna miti mingi ya dawa hapa. Bahati nzuri tumewahi kuonyeshwa mti unaofanya kazi ya damu, yani unaoweza kuongeza damu. Wazee hawa wamefika mahala wamenionyesha mti ambao unaweza kuongeza damu kwa mtu bila ya kunywa, na huo mti tutakwenda kufanya kuona na tutafanya uchunguzi wake na tutachukua majani magome yake na kwenda kuyafanyia kazi. Lakini hapa nimeonyeshwa mti mwingine wa maajabu, ukikutana na nyoka anakukimbia au anakuogopa, na ikitokea umegongwa na nyoka, ukiloweshwa tu yale maji yake ukanywa, hiyo sumu ya nyoka inakufa, iwe nyoka yoyote ile sumu yake inaondoka mara moja, na ukiutia mfukoni ukitembea nao, huo mti unaweza kukusaidia nyoka akakukimbia. Yaani katika eneo hili kumejaa miti tiba ya ajabu mingi ya kutosha, na tutajaribu kuonyesha vitu mbalimbali. Lakini pia nimefanikiwa kukutana na msharifu. Katika eneo hili kuna mti unaitwa msharifu. Ni mti ambao una uwezo mkubwa wa kutibu masheitani. Ni moja kati ya madawa ambayo yana uwezo mkubwa wa kutibu maradhi ya masheitani. Watu wanaovamiwa na masheitani njia panda, watu wanaovamiwa na masheitani kwenye biashara, kwenye mashamba na maeneo mbalimbali, au wanaotupiwa majini mahaba kwa lengo la kuwaharibia maisha. Hapa kuna mti unaitwa msharifu. Mti huu una uwezo mkubwa sana wa kutibu hayo matatizo ya mashetani. Lakini hapa pia nimekutana na mti aina ya kivumbasi dume kikubwa ambacho kina uwezo mkubwa wa kutibu sihiri na kutibu masheitani ama majini kwa mtu aliyekumbwa na mashetani. Bila shaka ziara yetu hii katika eneo hili litakuja kuleta faida kubwa. Msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, naomba uendelee kutufuatilia ili ufaidike katika ziara yetu hii. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.